Hii ni Azam News, karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Mimi ni Barwan Muhuza.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tunaanza na muktasari.
Ninataka kusema maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyonituma.
Mzozo wa ujenzi wa msikiti huko mkoani Rukwa wapata mwafaka baada ya Rais Magufuli kuingilia kati.
Wamekiuka taratibu za kikatiba.
Kwanza napenda kukanusha taarifa hii.
Pande mbili ndani ya chama cha Kafu zavutana tena, kisa wanachama wa Mtatiro.
Kama tunachunguza ili tuangalie chanzo hasa ilikuwa ni nini.
Timu maalum yaundwa na Sumatra kuchunguza ajali za mabasi ya New Force.
Na madaktari hospitali ya Kenyatta Kenya wampigania mwenzao aliyesimamishwa kwa kukosea upasuaji.
Karibu na tuanze kwa kutaka radhi kwa kuchelewa kuanza taarifa yetu kutokana na sababu ambazo zimekuwa juu ya uwezo wetu. Rais Dr. John Magufuli amebariki ujenzi wa msikiti uliosimama kwa muda mkoani Rukwa kutokana na kuwepo kutoelewana baina ya uongozi wa mkoa na viongozi wa Kiislamu, huku pia akiomba ridhaa ya waumini hao wa dini ya Kiislamu kumpa fursa ya kuweka jiwe la msingi ama kuzindua msikiti huo. Agizo hilo limetolewa kupitia mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo, ambaye amesema baada ya kuzungumza na mkuu wa nchi ameagizwa kuruhusu ujenzi wa msikiti huo uendelee, huku uongozi wa mkoa ukitoa shilingi milioni 5.7 kusaidia ujenzi. Tupate taarifa zaidi.
Agizo la Rais Magufuli linakuja baada ya uwepo wa mvutano baina ya waumini wa dini ya Kiislamu na uongozi wa mkoa wa Rukwa kutokana na kusigana juu ya hatima ya ujenzi wa msikiti. Lakini agizo la Rais Magufuli linaonekana kutuliza hofu iliyoibuka, na kwenye agizo hilo amemtaka mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga kuhakikisha vikwazo vyote vinaondolewa na msikiti huo upatiwe hati. Mkuu wa mkoa wa Gambo ambaye alituhumiwa vikali akajumuika na waumini wa Kiislamu waliotangaza kutoshirikiana naye hapo awali, na hapa akawasilisha ujumbe wa rais.
Tumekuja kwa ajili ya kuleta maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais ambayo ndio maamuzi yake. La kwanza, Mheshimiwa Rais ameniagiza niseme yafuatayo kwamba ametoa
Takbir.
kibali cha kuendelea kujenga msikiti huu hadi umalizike.
Takbir.
Ameafikiria mambo mengi sana mpaka kuja kufikia maamuzi haya, na ili alete mustakabali wa maridhiano, ilete amani, ilete utulivu, ilete mshikamano, ilete maelewano, ilete umoja.
Shehe wa mkoa wa Rukwa Rashid Akilimali akatumia nafasi hii kupongeza uamuzi uliochukuliwa na Rais Magufuli na kisha akakubali ombi la yeye kuja kuweka jiwe la msingi.
Kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Rukwa, kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa nchi, Mheshimiwa John Magufuli. Nimeamini kama alivyojisemea mwenyewe kwamba yeye ni msikivu, na yeye anatuomba kila siku tumuombee dua. Tunamwombea wapi? Sokoni au barabarani? Tunamwombea mahali kama hapa. Na sisi Mheshimiwa, mwisho wa hotuba yetu kila Ijumaa tuna dua huwa tunaiomba: E Mola wetu, linda amani ya nchi yetu na uwalinde viongozi wetu.
Uongozi wa mkoa wa Rukwa uliojumuisha kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa Wakuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Sumbawanga pamoja na kaimu kamishna wa ardhi nyanda za juu kusini.
Hali bado si shwari ndani ya chama cha wananchi CUF kutokana na kuendelea kwa tabia ya kuvuana wanachama kutoka kwa wafuasi wa kambi mbili zinazohasimiana ndani ya chama hicho. Taarifa hivi karibuni ya kuvuliwa wanachama kwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa CUF Julius Mtatiro, ambaye mwenyewe amepuuzia uamuzi huo unaotajwa kufanywa kutokana na kutolipia ada pamoja na madai ya usaliti. Uamuzi huo umesababisha mvutano baina ya upande wa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba unaobariki jambo hilo, wakati wafuasi wa katibu mkuu Maalim Seif Sharif ukipinga kwa madai upande mwingine hauna mamlaka hayo.
Hawa ni wanachama, wanachama wao unapatikana kwenye matawi yaliyopo wilaya ya Ubungo, na kupitia taarifa mbalimbali kwenye matawi na kwenye kata za wilaya hii ya Ubungo wamekutwa na makosa kadhaa likiwemo la usaliti, lakini miongoni mwao wamekiuka taratibu za kikatiba za matakwa ya kikatiba ya inayotaka walipe ada za kila mwezi. Miongoni mwao ni Julius Mtatiro, yeye amepatwa na hatia hiyo ya kukosa kulipa karo au ada ya wanachama katika kipindi cha miaka 3.
Kwanza napenda kukanusha taarifa hii kwa sababu chama mpaka sasa hakina wilaya ya Ubungo. Chama bado kinasimama kama wilaya ya Kinondoni pekee. Sasa hiyo wilaya ya Ubungo, viongozi wale ni waliozushwa, wamezushwa na Profesa Lipumba ambaye si mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Mtatiro kwa sasa ni mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya taifa. Kwa nafasi yake hakuna kikao chochote cha ngazi ya chini kinachoweza kumfukuza wanachama. Pili, yeye si mwanachama wa wilaya ya Ubungo, ni mwanachama wa wilaya ya Ilala, wanachama wake alisha uhamisha. Hawa wengine waliobaki wote bado ni wajumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Kinondoni.
Tukisalia kwenye unga wa siasa, Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Vincent Mashinji ameripoti kwa mara ya kwanza kituo kikuu cha polisi kwa ajili ya mahojiano yaliyodumu kwa wastani wa saa 7 kabla ya kuachiwa na kutakiwa kurejea tena Machi 13. Dr. Mashinji aliwasili polisi akiwa na viongozi wengine watano wa chama hicho ambao wamekwisha ripoti mara mbili polisi, huku mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akishindwa kuhudhuria kwa sababu ni mgonjwa. Katibu mkuu wa Chadema baada ya kuachiwa akawaeleza wanahabari sababu za yeye kuitwa polisi na kuamua kufanya naye mahojiano ikiwa ni pamoja na kuandamana bila ya kuwa na kibali.
Chama Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mgonjwa mpaka sasa hivi yuko hospitali kwa anaendelea na matibabu. Wenzangu walikuwepo walishahojiwa, na baada ya kufika pia nimehojiwa kwa makosa ya kufanya mikusanyiko isiyo halali wakati tunajua kilikuwa ni kipindi cha uchaguzi. Kwa upande wangu nimejaribu kuelezea matukio yote ya siku hiyo yaliyotokea, na kikubwa kabisa ambacho kilikuwa kinataka kujulikana kwa upande wangu ni kwamba ni kwa nini baada ya mkutano tulifanya maandamano. Kimsingi tulilazimika kwenda kuchukua barua zetu za utambulisho kwa ajili ya mawakala. Kwa hiyo tulikuwa ni viongozi pamoja na mawakala.
Wengine waliofika polisi ni pamoja na naibu katibu mkuu bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mwenyekiti wa BAWACHA Halima Mdee, mweka hazina wa BAWACHA Esther Matiko na mbunge wa Tarime vijijini John Heche.
Mbowe kutoambatana na wenzake polisi leo ni kutokana na mwenyekiti huyo wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kulazwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC mkoani Kilimanjaro baada ya kuugua ghafla hapo jana. Mbowe ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Hai alikuwa jimboni kwake mwishoni mwa wiki iliyopita, na taarifa zinasema aliugua ghafla akiwa hotelini mjini Moshi alikokuwa na mazungumzo na viongozi wenzake wa Chadema. Mwandishi wetu Enos Masanja amefika katika hospitali ya rufaa ya KCMC.
Kweli wa taarifa hiyo nimezungumza na afisa uhusiano wa hospitali ya rufaa ya KCMC Gabriel Chiseo ambaye amedokeza mambo muhimu yanayoendelea kuhusiana na tiba ya Mbowe.
Jana jioni tulimpokea Mheshimiwa Mbowe na taarifa zetu zinaonyesha kwamba alikuwa anaumwa kichwa sana, na taarifa za kitabibu zinaonyesha kwa sababu ya uchovu. Kwa hivyo yupo hapa kwetu, madaktari wetu wanaendelea kumhudumia kwa ukaribu zaidi na anaendelea vizuri, na madaktari wetu watafanya vipimo vingine, nadhani baadaye tutakuja na majibu.
Viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mkoa wa Kilimanjaro wamefika katika hospitali ya rufaa ya KCMC kumjulia hali, na hapa nimezungumza na baadhi yao.
Amekuwa busy sana. Sasa ule uchovu obvious, ndo maana kuna maumivu ya kichwa. Sasa cha kwanza acho ambiwa na daktari ni kupumzika.
Pamoja na hayo, madaktari wameendelea kushauri kwamba Mheshimiwa Mbowe aendelee kuwa na mapumziko ya muda mrefu kabla ya kupata vipimo zaidi ambavyo vimechukuliwa. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imesema imeunda timu maalum ya kuchunguza ajali zilizotokea mwishoni mwa juma na kuhusisha kampuni ya mabasi ya New Force yanayofanya safari zake kati ya Dar es Salaam na Tunduma. Mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara Johansen Kahatano amesema lengo la kuundwa kwa timu hiyo ni kubaini undani wa ajali hizo na kisha watatoa taarifa kamili baada ya uchunguzi kukamilika. Estabila Malisa anatueleza zaidi.
Ijumaa na Jumapili imeshuhudia mabasi mawili ya kampuni ya New Force yakihusika kwenye ajali ambapo mojawapo ilisababisha vifo vya watu watano na kuacha watu kadhaa wakijeruhiwa. Ajali hizi zimeanza kurejea baada ya hapo awali kudhibitiwa hapa nchini, huku moja ya vitu vilivyotajwa kama kwa sababu ya ajali hiyo ni mwendo kasi, ambapo Kahatano anasema hawatatoa tamko hadi wafanye uchunguzi.
Huwa tunashirikiana na wataalamu kutoka taasisi mbalimbali, jeshi la polisi, wengine kujitegemea, kuchunguza matukio. Ndio maana tunachunguza, inabidi tuangalie chanzo hasa ilikuwa ni nini, kwa maana ya barabara ilikuwaje, unaona, afu na historia za madereva ilikoje, wamiliki wenyewe historia zao. Kwa hiyo tunaangalia vitu vingi zaidi, vitu vingi, ili mwisho wa siku tuweze kujua, hata kama usema yule dereva alikuwa ana makosa, alikuwa na overtake, lakini kwa kingine zaidi ya kile ambacho sisi tumekiona kwa macho yetu kwamba alikuwa na overtake ndio, lakini je, yeye na barabara ikoje, historia ile eneo iko vipi? Yote tunaangalia yote hayo, alafu tunatoa ushauri kwa mamlaka husika, kama sisi cha kufanya tukafanya, ama kama mamlaka zingine kama barabara, mamlaka za TANROADS, jeshi la polisi. Kwa hiyo hizo ripoti huwa tunazisoma pamoja, tukishafanya tunazisambaza kwa wadau ili nao waangalie nini cha kufanya baada hapo.
Kahatano hakuishia hapo, bali akaelezea hatua aliyofikia katika ufungaji wa vifaa maalumu cha kuangalia mwendo wa mabasi, akasema bado wapo kwenye majaribio.
Kwa bahati mbaya hii njia ya kwenda Tunduma na Mbeya na Ruvuma hatujaanza kufunga vifaa hivyo, tutaanza wiki ijayo kufunga. Kwa sasa hivi kipindi cha majaribio tulikuwa tunafunga hii njia ya kati kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, Bukoba, Musoma, Geita, Kigoma, Tabora. Sasa hivi tunafunga kutoka Mwanza kwenda Musoma, Mwanza kwenda Arusha, Mwanza kwenda Mbeya. Kwa hiyo inafika sasa inaanza wiki ijayo itakuwa ni kwa ajili ya mabasi na kwenda kusini, kwa maana ya juu kusini, kwa sababu maana ya
SUMATRA ilianza mchakato wa kufunga vifaa maalum kwenye mabasi ili kukabiliana na ajali zinazosababishwa na mwendo kasi wa madereva, na sasa wanaendelea na majaribio hayo. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Unaendelea kuangalia Azam News, naitwa Ivona, niko na Barwan hapo baadaye.
Polisi Zanzibar wasema hawana taarifa ya kupatikana kwa mashekh waliokuwa wametoweka. Baadhi ya wanafunzi chuo kikuu cha Johannesburg waandamana kudai haki ya Mtanzania Baraka aliyeuawa.
Naam, karibu, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Nikukumbushe tu kwamba mimi ni Barwan Mahuza na mwenzangu ni Ivona Kamuntu. Tuelekee huko nchini Kenya ambako zaidi ya madaktari 500 katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta nchini humo wamesusia kazi wakitaka kurejeshwa kwa mwenzao aliyesimamishwa baada ya kumfanyia upasuaji wa kichwa kimakosa mgonjwa. Mwenyekiti wa muungano wa madaktari nchini humo Samuel Oroko amesema kusimamishwa kazi daktari huyo ilikuwa ni uamuzi ambao hauwezi kutatua shida zinazoikumba hospitali hiyo. Muungano huo unataka mfumo mzima wa hospitali kuchunguzwa, ikiwamo kuboresha mfumo wa kunakili data ya mgonjwa na pia kuongezwa kwa idadi ya maeneo ya upasuaji. Oroko ametetea uamuzi wa madaktari kususia kazi akisema huu ndio muda sahihi kwa matatizo ya hospitali kushughulikiwa. Wiki iliyopita, afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya taifa ya Kenya mjini Nairobi, Liz Koros, alipewa likizo ya lazima huku daktari wa wahudumu katika hospitali hiyo wakisimamishwa kazi baada ya mgonjwa kufanyiwa upasuaji wa kichwa kimakosa. Mkasa huo ulitokana na mchanganyiko wa majina ya wagonjwa wawili, wote waliokuwa wana matatizo ya kichwa, na kosa halikujulikana hadi mgonjwa mmoja alipopasuliwa kichwa ndani ya chumba cha upasuaji. Ni mwaka uliopita tu ambapo madaktari nchini humo waligoma kwa miezi mitatu wakidai kuboreshwa kwa hali zao na maeneo yao ya kazi sanjari na mishahara. Hospitali ya Kenyatta ndio hospitali kubwa zaidi ya umma nchini humo, na kusimamishwa kwa shughuli za matibabu huenda kukaathiri shughuli katika hospitali nyingine nchini humo. Takwimu zinaonyesha kuwa hospitali ya Kenyatta hupokea wagonjwa wasiopungua 3,000 kwa siku moja.
Workers are overworked. Like now in neurosurgery, we have three residents, one in casualty, one in theater, one in the ward.
Wafanyakazi wanafanyishwa kazi zaidi ya kazi. Kama sasa katika kitengo cha mishipa ni mtu mmoja tu kwenye majeruhi, operesheni na mwingine kwenye wodi, na wanafanya kazi saa 24, hawapumziki kabisa.
And they work 24/7. No break at all. These are human beings who can be exhausted.
Hawa ni binadamu na wanachoka.
These are human beings who can be exhausted.
Na katika hili hatusemi tunamlinda yeyote.
And these issues, we are not saying we are protecting anybody. We are saying as a country, we need to take complete overhaul of Kenyatta National Hospital system.
Tunasema kama nchi tunahitaji kuchukua hatua madhubuti katika utendaji wa hospitali ya Kenyatta. La kwanza, tunashauri mfumo wote uwe dijitali, kutoka kwenye kuwatambua tangu wanapoingia, alama za vidole, picha zao na ndugu au mtu aliyemleta mgonjwa hospitalini.
And number one, we are recommending that all systems must be digital. From identification of patients, we need to have a system where we take fingerprints of the patients when they walk into the hospital for proper identification, with their proper photographs as identified by the relatives or somebody who brings the patient to the hospital.
Samuel Oroko, mwenyekiti wa muungano wa madaktari nchini Kenya. Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi limesema halijapokea taarifa rasmi za kupatikana kwa mashehe watano waliotoweka tangu Februari 9 kisha wakapatikana usiku wa kuamkia Machi 4 mwaka huu. Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi mwandamizi Hassan Nasir Ali amezitaka familia zilizoripoti taarifa za kupotea kwa mashehe hao pia zitoe taarifa za kupatikana kwa mashehe hao katika vituo vya polisi.
Sisi mtu anapopotea hatupekui kila nyumba ya mji huu. Tunachofanya ni kutafuta watu wetu wa intelligence na watu wa CID kutafuta information na wananchi wengine ambao wanatusaidia information kila siku. Kwa hili hatukuwapata, na hao watu naambiwa leo hii naambiwa watu washakuweko mtaani, na tumeona katika mitandao inasemwa kwamba wako mitaani. Tunachofanya sisi hapa, tumie nafasi kuambia wale waliokuja kuripoti kwamba watu walipotea. Sasa waje watuambie watu wameonekana, ili tupate nafasi kuwahoji hao watu wenyewe, mlikuwa wapi? Maana sasa hivi kuna maneno walikuwa katika mikono ya watu wasiojulikana. Mimi nikiwa kamanda wa mkoa wa Mjini Magharibi nasema hakuna mtu asijulikana hapa.
Uongozi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili katika hospitali ya Mloganzila umesema lifti za hospitali yake zote 9 zinatumika na pindi zinaposhindwa kutumika ni wakati wa kufanyiwa matengenezo tu baada ya kuelemewa na matumizi. Kaimu makamu mkuu wa chuo cha MUHAS Mloganzila Dr. Ellison Simon amesema matumizi ya lifti hizo hayajasitishwa kama inavyodaiwa kwamba hali hiyo inasababishwa na watu kwenda kupiga picha. Licha ya maelezo hayo, kaimu makamu mkuu wa chuo, taarifa zinadai kwamba lifti zimekuwa zikitumika chache kutokana na kubana matumizi yasiyokuwa ya lazima ya umeme. Temaluge Kasuga amefika hospitalini hapo na haya ni maelezo yake.
Tumekutana na kaimu naibu makamu mkuu wa chuo Dr. Simon kuzungumzia kuhusiana na kuwepo kwa tetezi kwamba baadhi ya lifti katika hospitali hii ya Mloganzila zimezuiliwa baada ya kuonekana watu wanaozitumia hawazitumii vizuri, ikiwemo kupiga picha katika lifti hizi.
Hizi ambazo tunategemea kwamba ndio watu wa kawaida watakuwa wanatumia, wache hizo za mizigo na za kawaida, za special services. Hizi ziko sita na zinafanya kazi, ila kuna moja tu katika hizo sita ambayo ina matatizo. Ina matatizo ya kifundi ya kawaida ambayo inafanya marekebisho. Hizi zingine zinafanya kazi na zina uwezo wa kwenda juu mpaka mwisho ghorofa ya 9 na kuteremka chini mpaka kwenye basement. Hasa hilo lilosema la kwamba labda zimezuiwa lift kwa sababu ya watu kupiga selfie. Sasa hapo kidogo mimi sielewi kwamba wanapiga wakiwa ndani ya lifti au wanapiga wakiwa wapi. Kiasi kwamba mpaka lifti zikazuiwa kidogo, hilo hatuna habari nalo.
Lakini pia Dr. Simon amesema kuwa wakifanya ukarabati mara kwa mara kutokana na uwepo wa watumiaji wengi na kusababisha kuelemewa kwa lifti hizo.
Yaani service na maintenance ya lift yetu ni kitu ambacho ni ongoing. Unajua zinafanya kazi kila siku. Ni kitu ambacho ni ongoing. Kwa hiyo unaweza kuja ukakuta kwamba labda mbili kwa wakati huo mafundi wanashughulikia, hizi zingine zinafanya kazi kama hiyo. Unaweza ukaja ukakuta moja, kwa mfano hii moja niliyoambia kwamba hii haifanyi kazi sasa hivi. Hii imeharibika, iko kwenye matengenezo, haijatengemaa katika zile sita. Hasa hizi zingine zinazofanya kazi, yani katika sita ukiwa na moja ambayo imeharibika kwenye matengenezo, ina maana kuna baki tano. Sasa katika hizo at any one moment panaweza kuhitajika service na maintenance. Sasa kwa wakati huo hizo ambazo ziko kwenye service na maintenance zitakuwa ifanye kazi. Yeah. Otherwise hamna kizuizi maalum kilichotolewa kwenye lift hizo kwa namna hiyo.
Uongozi wa hospitali ya Mloganzila umethibitisha kwamba kumekuwa na lifti 9, lakini kila moja imekuwa na matumizi yake, ikiwemo maalumu ya kubebea chakula, nyingine ambazo zimekuwa zikibeba mizigo na zinazosalia ni za wagonjwa pamoja na watumishi. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Hapo baadaye tutaangalia makala ya Ufunguo ikiangazia sababu zinazoathiri uwezo wa wanafunzi kujifunza. Moto katika sekondari ya Korogwe wasababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 20. Karibu tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Yvonne, mwenzangu ni Barwen. Na sasa tuungane na Faraja Sendegea katika makala ya Ufunguo leo akiangazia sababu zinazoathiri uwezo wa wanafunzi kujifunza.
Je, watoto wetu wanajifunza? Ni jina la ripoti ya utafiti wa uwezo chini ya taasisi ya Twaweza wa mwaka 2017 uliolenga kuangalia upimaji wa kujifunza Tanzania. Ripoti hii inaonyesha kuwa asilimia 38 ya watoto wenye umri wa miaka 9 hadi 13 hawawezi kufanya majaribio ya darasa la pili. Iringa mjini ni wilaya mojawapo iliyofikiwa na utafiti. Asilimia 75 ya watoto wake wenye umri kati ya miaka 9 hadi 13 wana uwezo wa kufaulu majaribio ya kusoma Kiingereza, Kiswahili na kufanya hesabu za darasa la pili. Lakini wilaya ya Sikonge hali ni mbaya, ni asilimia 17 tu ya watoto wake walioweza kufaulu majaribio hayo.
Ukiyaweka kiwilaya au kimkoa, utaona tayari kuna wilaya ya kwanza na ya mwisho. Na hizi wilaya zinazokuwa za kwanza, zile top 10, kila mwaka ni hizo hizo zinarudia. Na zile zinapokuwa ile za mwisho, kila mwaka ni hizo hizo.
Mazingira anakoishi mtoto imebainika kuwa yana mchango mkubwa katika matokeo ya kujifunza kwake. Uwiano wa walimu na wanafunzi ni miongoni mwa sababu. Kwa mfano, mkoa wa Kilimanjaro, mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 36, lakini Katavi mwalimu huyo mmoja anafundisha wanafunzi 52.
Ziara ya hivi karibuni ya makala hii ya Ufunguo huko Chunya mkoani Mbeya ilibaini zaidi watoto 280 ndani ya darasa moja na mwalimu mmoja.
Kwa kweli hatuna mbinu ya kisayansi ya kumfanya mwalimu afundishe kwa ufanisi darasa lenye wanafunzi 100 katika level ya elimu ya msingi au sekondari. Hiyo standard kwa kweli hatuna. Kumekuwa na watu mbalimbali, wamekuwa wadau mbalimbali wa elimu wamekuwa wakituambia, jamani, sasa kwa nini msitoke na mkakati fulani au njia fulani ya kufundisha wanafunzi wa wingi wa namna hiyo kuweza kufundisha vizuri? Hakuna namna, hakuna standard ya kuweza kufundisha wanafunzi 100 mwalimu mmoja ndani ya dakika 40 au ndani ya dakika 80 alizopangiwa na akafanya kwa ufanisi. Hicho kitu hakuna.
Hivi karibuni serikali iliamua kuwahamisha baadhi ya walimu wa sanaa wa shule za sekondari kwenda shule za msingi kuziba pengo la walimu zaidi ya 97,000 kwa kuwa idadi ya walimu wa sanaa ilionekana kuwa kubwa katika shule za sekondari. Hata hivyo, uamuzi huu wa serikali umekuwa ukikosolewa na wataalamu wa elimu.
Tuna vyuo ambavyo vinatoa walimu wa kwenda kufundisha kwenye shule ya msingi, na mbinu zake za kumfundisha mtoto wa shule za msingi ni tofauti na zile unazotumia sekondari. Sasa huyu mwalimu ambaye leo unampeleka kule shule ya msingi ambaye alishazoea kufundisha A level, all the way unamtoa kutoka sekondari unakwenda aenda akafundisha darasa la pili, darasa la kwanza, hana mbinu, hajaweza kupewa hata semina maalum sasa ya kuhama, kwa sababu lazima kuwe na transition kwamba unamhamishaje sasa kutoka kwenye darasa la sekondari kwenda kufundisha kwenye darasa la shule ya msingi. Hata nyimbo za kuwaimbisha wale watoto ili wajue kusoma na kuandika hazijui.
Afisa takwimu wa Twaweza Richard Tem anaona vipaumbele vya kitaifa ni kikwazo katika utoaji wa elimu kwa usawa kwa kuwa mahitaji hutofautiana kulingana na mazingira.
Kusema tukiwa na kipaumbele cha kitaifa, yaani kipaumbele kimoja kwa taifa zima, hapo mimi naona ndio shida. Sijasema kwamba kipaumbele cha taifa hakihitajiki, lakini kinapokuwepo na kinapotiliwa msukumo, kwa maeneo mengine kinakuwa kinafanya kazi, lakini kwa maeneo mengine kinakuwa hakifanyi kazi, kwa maana kwamba sio maeneo yote yanakuwa na mahitaji yale. Na ndio nimetolea mfano wa kipaumbele cha madawati, lakini maeneo mengine madawati hakikuwa kipaumbele chao cha kwanza muhimu. Wao ili waanze kufikia kutaka madawati, labda walihitaji madarasa kwanza.
Ripoti hii inatokana na takwimu zilizokusanywa na Uwezo Tanzania, tathmini kubwa barani Afrika ya kupima matokeo ya kujifunza nchini Kenya, Tanzania na Uganda. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.
Ivona, umekumbuka wapi kuona picha ya watoto wako darasani
Nimekumbuka na mimi enzi zangu.
ukiwa mtoto mdogo? Umenikumbusha mbali wakati naanza darasa la kwanza na mwalimu wangu wa darasa la kwanza, Mwalimu Kamsonko, zamani sana, siku nyingi. Utakumbuka mtazamaji, juma lililopita tulikuwa na taarifa ya kuuawa kwa mhadhiri ambaye ni mwanafunzi kwenye chuo kikuu cha Johannesburg huko Afrika Kusini. Huyo ni Baraka Nafari ambaye haijajulikana bado mwili wake utaletwa lini hapa nchini, lakini tumepata nafasi ya kuzungumza hapo awali na ndugu wa marehemu huyo Uwezo Gigwilie ambaye anatueleza lini mwili wake utaletwa hapa nchini, lakini pia nini kinaendelea huko Afrika Kusini wakati huu Watanzania wakisubiri kuletwa kwa mwili wake.
Walikamatwa watu wawili na wakawa wako polisi, lakini baadaye waliachiliwa kwa sababu statement walioitoa ni kwamba walisema wao walikuwa wanaendesha tu kwa, ilionekana walikuwa wanaendesha gari wakiwa hawana leseni. Lakini wakati wanatoa taarifa hizo, si tulikuwa bado hatujapata taarifa za kifo cha ndugu yetu, lakini taarifa zilipofika chuoni na baada ya kufanya follow up ndo baadaye kesi ikawa imefunguliwa upya, na ni kwamba hao watu kuwa wamekuwa labda wamekamatwa tena au hawajakamatwa tena, na naomba nisilizungumzie, maana liko chini ya uchunguzi wa polisi.
Sawa, sasa hebu Uwezo tueleze sasa hivi mpango wa kuleta mwili wa marehemu hapa Tanzania na kufanya mazishi yake ikoje?
Ndio. Well, baada ya uchunguzi wa taarifa za awali kukamilika, tukiwa na msaada pia wa msaidizi wa balozi wa Tanzania hapa Afrika Kusini, ni kwamba Jumatano kesho kutwa tutakuwa na memorial Ya kumwaga hapa chuo kikuu cha Johannesburg, halafu kesho yake Alhamisi mwili utakuwa unaletwa Kigoma, Dar es Salaam, baadaye utaelekea Kigoma pale Kasulu mjini kwa ajili ya mazishi.
Baraka alikuwa ni mtu wa namna gani, mbali ya wewe kuwa ndugu yake, lakini hata wenzie chuoni hapo na wanamweleza alikuwa ni mtu wa namna gani hasa?
Baraka alikuwa ni mtu mcheshi, alikuwa ni rafiki wa kila mtu, na wao kwa sababu ya urafiki wake na ucheshi wake ndio maana hata leo hapa University of Johannesburg yamefanyika maandamano makubwa sana. Wanafunzi, walimu na hata wafanyakazi security wale wa kawaida waliokuwa wanamfahamu wameandamana leo mpaka kwenye eneo ambalo alipatia ajali inaitwa Sophiatown Residence, wakitaka haki iweze kutendeka. Kwa hiyo yale maandamano yameonyesha ni namna gani Baraka alikuwa ni mtu wa watu na alikuwa ni mtu wa karibu sana na watu, hasa kwa ucheshi wake, lakini pia kwa shughuli nyingi za project mbalimbali alizokuwa anashiriki hapa South Africa, maana alikuwa kwenye kitengo cha microeconomics. Kwa alikuwa ni uchumi mzuri tu akishiriki project mbalimbali, lakini pia alikuwa anafanya kazi ya kufundisha baadhi ya wanafunzi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yuko close sana na walimu, wanafunzi na jamii nzima ya watu wanaoishi kwenye huu mtaa wa Auckland Park ambapo kipo chuo kikuu cha Johannesburg.
Ni Uwezo Gwingilie, yeye ni mkazi wa Cape Town, alikuwa akizungumza na mwenzangu hapa Baron. Taarifa za awali zinaeleza chanzo cha kuungua kwa sehemu ya bweni la Mapinduzi lililopo shule ya sekondari ya wasichana Korogwe ni hitilafu ya umeme, ambapo moto huo ulizuka wakati wanafunzi wapo darasani. Tathmini ya awali inaonyesha kwamba moto huu umesababisha hasara ya zaidi milioni 20 kutokana na kuunguza vitanda, magodoro na vifaa vyote vya wanafunzi ambao walikuwa wanalala kwenye bweni hilo. Mariam Shedafa ana taarifa kamili.
Niko hapa katika shule ya sekondari ya wasichana Korogwe ambayo hapo jana majira ya saa 3 usiku kulitokea tukio la kuteketea kwa moto sehemu ya bweni la Mapinduzi, ambao moto huo uliteketeza vitu vyote vya wanafunzi takriban 40 wanaoishi katika bweni hilo. Niko hapa na baadhi ya wanafunzi ambao ndio mashuhuda hasa wa tukio hili.
Jana ilikuwa ni muda wa kwenda kujisomea darasani, yapata saa 3:30 usiku tulivyosikia kengele inagonga, wanafunzi wote kukusanyika hapa. Tulipofika hapa tukakuta tayari domu moto ushasambaa katika domu la Mapinduzi. Tumeipokea vibaya kama sisi wenyewe wakazi wa Mapinduzi ambao ndo form 4 na form 2. Hatuna sehemu za kulala, hata mashuka, magodoro, sehemu za kuhifadhia kama matranga, mabegi yameungua, pia ndoo, hata vyombo vya chakula hatuna.
Ilikuwa fluctuation of electricity, umeme ulikuwa unapanda unashuka, ghafla ukakatika. Ulivyorudi ndo tukatoka huko nje tukaona moto ukawa unawaka.
Katika tukio hilo, baadhi ya wanafunzi walipata mshtuko na kuzimia, hivyo kupelekwa katika hospitali ya Majengo na Magunga.
Watoto ambao walipata mshtuko jumla walikuwa 48, lakini mpaka sasa wamebaki wanne tu hospitali, wengine wote wamerudi shuleni na wanaendelea na masomo kama kawaida.
Kufuatia tukio hilo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo amefika katika shule hiyo ili kujionea madhara ambayo yamejitokeza, huku Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela kuagiza kamati ya ulinzi na usalama kuunda tume kwa ajili ya kujua chanzo halisi cha tukio hilo.
Sisi kama serikali na vyombo vingine vyote tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba matatizo haya hayatakuwa makubwa sana kwa kuleta msaada haraka sana hapa. Tulishatoa maelekezo kwa shule zote kuhakikisha kwamba taratibu zinazotakiwa kuzuia majanga kama haya zinaimarishwa. Na kutokea kwa janga hili haina maana kwamba taratibu hazizingatiwi, kwa sababu ni ajali kama ajali nyingine. Na sasa hivi tunafanya ukarabati wa shule hizi ambazo ni kongwe, kwa sababu tunaamini kwamba moja ya chanzo kikubwa cha mioto hii kwenye shule kongwe ni uchakavu wa miundombinu ya umeme.
Nimeagiza vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano na TANESCO waje wafanye kazi ya kuchunguza chanzo cha moto na madhara ya mali na vitu gani ambavyo vimeharibika ili tuweze kuchukua hatua Ya kuweza kuvishughulikia na viweze kupatikana kwa wakati.
Kwa mujibu wa maelezo ya mwalimu mkuu wa shule hii ni kwamba wanafunzi ambao bweni lao limeteketea kwa moto kwa sasa watalala kwenye mabweni ya wenzao wakati wanasubiri bweni hili likarabatiwe. Kutoka hapa katika shule ya sekondari ya wasichana Korogwe iliyoko mkoani Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.
Serikali imethibitisha ifikapo mwezi Julai mwaka huu ndipo itakapopokea ndege ambazo imezinunua kwa ajili ya kuboresha shirika la ndege nchini ATCL, ikiwamo Boeing Dreamliner. Msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa habari, idara ya habari maelezo, Dr. Hassan Abbas amethibitisha ujio wa ndege hizo wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma. Kauli hii ya serikali inakuja kipindi hiki ambapo ndege mbili aina Bombardier Q400 zikiendelea kufanya safari na ujio wa Boeing Dreamliner zitafanya kuanza kufanyika kwa safari za nje ya nchi.
Kufikia Julai mwaka huu, pamoja na ndege zetu mbili tulizoshaleta aina ya Bombardier, tutakuwa na jumla ya ndege nyingine nne zinakuja, ikiwemo ndege yetu au ndege ya ndoto zetu Boeing Dreamliner. Kufikia Julai hii habari tutakuwa hatuna, tuanze kuzungumza mengine. Sasa unaletaje ndege zote hizi mpya za kisasa katika eneo ambalo viwanja vingine ni vidogo, vingine vina changamoto za msingi? Sasa kwa ujumla tunachosema mpaka tunapozungumza sasa hivi, serikali inatekeleza ukarabati, upanuzi au ujenzi wa viwanja zaidi ya 10 nchini. Yako maeneo tunajenga, tunapanua. Kwa mfano Dodoma tumeshakamilisha urefushaji wa uwanja.
Dr. Hassan Abbas huyu msemaji mkuu wa serikali. Mnada wa kuuza mitambo na mashine za mgodi wa dhahabu wa Buzwagi ulioko katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga unaomilikiwa na kampuni ya kuchimba madini ya Acacia ulipangwa kufanyika leo umeahirishwa kwa madai ya kutokukamilika kwa taratibu. Stephen Wang'anyi anaripoti kutoka mkoani Shinyanga.
Kampuni ya Acacia kupitia mgodi wake wa Buzwagi ilipanga kuuza baadhi ya mitambo na mashine zake ikiwa ni utekelezaji wa mpango wake wa kusitisha shughuli za uchimbaji wa dhahabu katika mgodi huo uliopewa jina la No Harm. Wakati Acacia Buzwagi ikitaka kupiga mnada baadhi ya mali zake, halmashauri ya mji wa Kahama na halmashauri ya Msalala zinaidai kampuni hiyo jumla ya shilingi bilioni 9 ikiwa ni mapunjo ya malimbikizo ya ushuru wa huduma, kama anavyoeleza mkurugenzi wa mji wa Kahama Anderson Msumba.
Zilikuwa zinatakiwa kulipa ushuru wa huduma sawa na asilimia 0.3 ya mapato yake, lakini wao walikuwa wameingia makubaliano na serikali kupitia MDA ambayo wanalipa dola 200,000 kwa mwaka, lakini kwa mwaka 13 14 CAG alihoji na kuonyesha kwamba hizo kampuni ilikuwa inataka kutulipa kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Kahama na baadaye ya halmashauri ya wilaya ya Msalala na halmashauri ya mji Kahama jumla ya shilingi bilioni 9.
Hata hivyo, Msumba anasema serikali iko kwenye mazungumzo na kampuni ya Acacia kuhakikisha wanalipa deni hilo, ambapo halmashauri ya mji inadai kiasi cha shilingi bilioni 3.7.
Kwa hiyo tulikuwa nao kwenye mazungumzo, tunawasiliana nayo, tumeandikishana sana kwamba tunawadai hizo bilioni 3, kwa maana ya kuna sehemu ibidi tulipwe Msalala, Ushetu na Kahama mji, lakini kuanzia 2012 kuna sehemu ya Kahama mji tunadai hela kutoka Buzwagi Acacia, na wenzetu wa Msalala wanadai kutoka Acacia Bulyanhulu, lakini kwa jumla wake ni shilingi bilioni 9.
Mgodi wa Buzwagi ulikuwa upige mnada baadhi ya mitambo na mashine zake ikiwa ni maandalizi ya kuufunga mgodi huo ifikapo mwaka 2020 kwa madai ya kujiendesha bila faida, hali ambayo huenda ikaathiri maendeleo ya uchumi ya halmashauri ya mji wa Kahama. Steven Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.
Nchini Uganda, uamuzi wa Rais Yoweri Museveni kufanya mabadiliko makubwa kwenye idara za usalama umeibua mitazamo tofauti. Katika mabadiliko hayo, Rais Museveni ameondoa kazini inspekta mkuu wa polisi Jenerali Kale Kayihura na waziri wa usalama Jenerali Henry Tumukunde pamoja na majenerali wote ambao wamekuwa wakizozana. Kasim Kayira anaripoti kutoka Kampala.
Nyuso mpya katika uongozi wa usalama nchini Uganda. Kushoto, waziri mpya wa usalama Jenerali Elly Tumwine. Kulia, inspekta mkuu wa polisi Martin Okoth Ochola. Katikati, naibu makamu wa inspekta mkuu wa polisi Brigedia Sabiti Muzei. Kibarua kigumu kwa inspekta mkuu Okoth Ochola akiingia viatu vya aliyekuwa mkuu wake. Muhimu zaidi, analetewa mwanajeshi Brigedia Sabiti Muzei na uhusiano wao utakuwa muhimu kama polisi ni ya kupata mwelekeo mpya. Sabiti alikuwa mkuu wa military police. Chanzo cha mabadiliko haya, mbali na mengine, uhasama ulio dhahir kati ya inspekta mkuu wa polisi Jenerali Kale Kayihura na waziri wa usalama Jenerali Henry Tumukunde. Vita vyao vinasemwa kugonganisha idara za usalama na hivyo kuathiri kazi, na hivyo tangazo la Jumapili usiku halikushangaza wengi. Ajabu ni idadi kubwa ya wale niliongea nao wakifurahia mabadiliko haya, baadhi yao wakisema ni kama pumzi mpya. Msemaji wa Rais Museveni Don Wanyama ameniambia kuhusu uamuzi huu.
Statement ya rais jana ilisema eti atapea General Tumukunde na General Kayihura, atawapea kazi mpya kwa hizi siku zinaja, lakini kwanza ni hawa watu watatu wapya kwenda kwa parliament wakuwe cleared, wakiwa cleared waanze kazi, alafu hawa pia watawa deploy. Kumbuka hawa ni wajeshi, na ukiwa kwa jeshi muda yote komanda akisema enda huku unaenda huku, akisema fanya hii unafanya hii. Hiyo ndio order ya jeshi.
Mitandao ya kijamii tayari imejaa mjadala kuhusu hasa aliyekuwa mkuu wa polisi Jenerali Kale Kayihura baada ya miaka 12 na kuondoka kwake bila shaka kunaacha maswali kushinda majibu. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Mafanikio kiasi yanayopatikana kwenye sekta ya elimu katika maeneo ya jamii ya kifugaji yanatajwa kukwamishwa na miundombinu isiyoridhisha na hivyo kuibua mkwamo mwingine katika kuifikia azma ya kila mtoto kupata haki ya elimu. Ramadhani Mvungi anafafanua zaidi.
Katika eneo la Mwandet, halmashauri ya Arusha Vijijini, kamati ya shule ya msingi Ngalaoni kupitia kwa mwenyekiti wake Christopher Laiza anasema zoezi la kuwarejesha shuleni watoto wa jamii za kifugaji waliokuwa kwenye mazingira hatari ya kukosa elimu wakitakiwa kubaki nyumbani kuchunga mifugo linakwamishwa na uwepo wa changamoto nyingi kwenye maeneo ya shule.
Tumewaandikisha watoto wengi sana mwaka huu. Sasa tunapoona walimu wanakuwa pungufu, tunaona kwamba sasa hawa watoto tunakiwarundika sana hapa na hakuna wa kuwafundisha, itakuwa tena ni bugudha kwa wazazi kwamba tumehamasishwa kuandikisha watoto, lakini sasa kinyume chake inakuwa walimu hawatoshelezi.
Na kwa kweli idadi kubwa sasa hivi ukiangalia katika mashule zote za msingi, kwa kweli watoto wameongezeka maradufu. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli bado tunawasaka wale moja moja ambao hawataki watoto wao waende shuleni, wanategemea ng'ombe.
Mi nimeenda machungani nikachunga, nikaja nyumbani, nikamkuta ule, akaniambia twende shule ndio elimu ndio nzuri. Nikaja shuleni, nikaenda nikanunua nguo nikaja shuleni.
Mwalimu Claudia Ngoe wa shule ya msingi Ngalaoni, miongoni mwa zile zilizo kwenye maeneo ya jamii za kifugaji, anabainisha kuwa inawalazimu wanafunzi takriban 150 kukaa kwenye chumba kimoja cha darasa, huku pia akidokeza uchakavu wa miundombinu na uhaba mkubwa wa walimu, hali inayozorotesha maendeleo ya taaluma kwa wanafunzi.
Tuna chuo kimoja tu ambapo tuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao kwa matokeo ya 2018 tumeweza kuandikisha darasa la kwanza na awali ambao wanapata 600.
Changamoto kadhaa zimeainishwa mahala hapa, lakini jambo hili halionekani sana kuwakatisha tamaa walimu wanaofundisha wanafunzi wa jamii ya kifugaji katika shule hii, na ndio kwanza zimeendelea kubuniwa mbinu mbalimbali za ufundishaji ambazo zinatajwa kwamba huenda zikaendelea kuwavuta wanafunzi kujiunga na shule.
Mtaala unaotumika wa serikali sasa hivi umefanya hesabu kuonekana ni ngumu. Nilikuwa naomba wizara inayohusika ichukue hizi njia iweze kuzitumia, tuanzie darasa la awali na la kwanza kuzidisha na kugawanya, kwa sababu njia ninazozitumia ni nzuri na ni rahisi. Mwalimu anayetumia hizi njia hawezi tumia kiboko darasani kwa ajili ya kufundisha hesabu au kumfanya mwanafunzi akariri tebo kwa hizi njia anazozitumia.
Ni katika kata ya Mwandet hapa Umbali wa takriban kilomita 40 kutoka jijini Arusha, katika eneo la jamii za wafugaji, na kubwa hapa likiwa linatajwa kwamba ni changamoto kadha wa kadha za kielimu zilizoko katika eneo hili. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Naam, hebu tuelekee kwenye muktasari wa habari tulivyoanza. Mzozo wa ujenzi wa msikiti mkoani Rukwa wapata mwafaka baada ya Rais Magufuli kuingilia kati.
Wamekiuka taratibu za kikatiba.
Kwanza napenda kukanusha taarifa hii.
Pande mbili ndani ya chama cha CUF zavutana tena, kisa wanachama wa Mtatiro.
Timu maalum yaundwa na Sumatra kuchunguza ajali za mabasi ya New Force.
Na madaktari hospitali ya Kenyatta Kenya wampigania mwenzao aliyesimamishwa kazi kwa kukosea upasuaji.
Kwa hakika tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Mimi ni Barwan Mahuza, mwenzangu ni Hashimu Ibwe, tayari yuko hapa kwa ajili ya habari za mshike mshike.
Ivona Kamuntu.